Damu zilizotawanyika Gaza zimeweza kuiregesha ajenda ya Palestine front line ya mazungumzo ya ulimwengu, na haikutonyamao hata zikasimama zita. Pigo lililopatikana lazima kutaanza kujadiliwa. Tama tutatoka kwenye zita za kijeshi tutaingia kwenye zita za kisiasa sasa. Na washaanza Amerika kuziuza zita za kisiasa, wataka Gaza iweje. Ilikuwa ni lazima kufanyike kitu kama hiki, lakini kama nilivyowaambia, ili mgongo wa moyo urudi, damu irudi, kulikuwa kwahitajika thamani kubwa. Na angalieni leo Ulaya, athari ni kubwa sana ndugu zangu. Media si yetu yatuzibia sana. Watu kadhaa wanunua misahafu na Qur'an. Watu kadhaa, mimi nimesikia wanawake kadhaa Ulaya wazungumza, si Waislamu, ataka kujua siri ya subra walionayo Falastini waipata wapi. Asema sisi hufutwa kazi tu, mtu aenda kuitosa kwenye nyumba akaiua. Sisi mtu tu huwa ameshindwa kulipa nyumba installment ile, akatolewa akakaa barabarani, akaenda akaitia kilandi, akaipiga rasasi. Hawa watu, mtu ameuliwa familia yake yote, nyumba yote imevundwa, mali yake yote imepotea, simama anasema alhamdulillah, hiki ni kichache tulokitoa kwa ajili ya ardhi zetu. Nini siri iliyoko nyuma yake? Yule asema mpaka nende nikasome Qur'ani nijue Qur'ani yawapa nini watu hawa. Kwa hivyo hizi athari si ndogo, na ni athari zitaleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu, lakini yataka subra, hayataki hamasa, na yataka kuelewa mambo yanapokwenda, na yataka kuwa na hadhari, kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao, nimalize hotuba yangu, makopo yameamshwa, yasikitisha, ya kututoa kwenye ajenda kila sampuli. Kuna mashehe wametukua mrengo kufanya maandamano hufaa na haifai, na mwanamume na mwanamke kufuatana kwenye maandamano. Wanadamu uteka utungu wallah. Shekhe, watu huuawa wewe kishakulwa daktari wewe. Uketia uzungumza mambo watu kisema maandamano hufaa, sijui mwanamke aliinua mkono, mkono ukaonekana, sijui ile ni aura, sijui. Hono ni mrengo. Kuna mrengo amekuya, sijui kuna kasida hizi ni kasida za kishia, sijui za kishia, sijui mwajua maana yake, hamujui maana yake. Huu wakati wa kuzungumza Shia na Sunni. Hono ni mrengo mbali. Kuna mrengo umetolewa kwamba Hamasi husaidiwa na Irani na si mrengo wetu, ni huu ni wakati wa kuzungumza maneno haya. Angalia kila aina wametoka katika kila aina. Almuhimu kututumilia ule ule upumbavu wetu wa kila siku wa kutanganyiwa ajenda na kupewa ajenda ambayo sio. Bismillah.